Ndio tunaanza sasa, na nimeanzia huku. Manake kama kuning'iniza concept huku ndo natakiwa nining'inize concept kwa sababu ndo nimeanza. Yaani baraka zote zinaanzia hapa Humanities. Kwa hiyo nimeinua kichwa ambacho kinasema kuukomboa wakati. Nimeinua somo ambalo linasema kuukomboa wakati. Wapendwa, tunajua wakati ni jambo la muhimu sana. Wakati ni mali, wengine wanasema wakati ni faida, wakati dhahabu. Lakini pia kuna watu wanasema wakati ni ukuta pia, kwamba ukishindana nao wakati unaweza ukaumia, ukajigonga, ukajikuta umepoteza maisha. Nataka kuzungumzia juu ya kukomboa wakati. Najua tumekuja sasa, tuna mwaka wa kwanza, lakini pia tuna wanafunzi ambao mnaendelea. Nataka kusemea juu ya wakati. Nimesema wakati ni mali, ni dhahabu. Uwepo wako Chuo Kikuu cha Dodoma, naamini uliapply maeneo mengi sana, lakini Mungu amekupa neema ya kuwepo Chuo Kikuu cha Dodoma. Na kwa neema hiyo manake Mungu amekupa, hapa ndiko kwako, hapa ndiko kuna miguu ya baraka ya Mungu, kuna neema ya baraka ambayo Mungu ameachilia kwa ajili yako. Kwa hiyo natamani sana tukumbushane tu juu ya kukomboa wakati. Paulo katika somo hili anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Anasema bali kama watu wenye hekima. Anataka kutazamisha namna ambavyo sisi kama kanisa tunapaswa kuenenda kama watu wenye hekima kwa kusudi tu la kukomboa wakati. Unapokuwa mwanachuo unaweza kuona una miaka mingi sana. Kwa mfano baba wale ni masini au ni nini hao? Masini? Masini, hebu masini msimame kidogo, masini hapo. Natamani sana masini ya msimame mwaka wa 4 sheria. Hebu simameni masini ya sheria mwaka wa 4. Ehe, sasa hawa wewe waulize tu walipoanza mwaka wa kwanza, najua huko first year unasoma sheria hapo. Walipokuwa mwaka wa kwanza wanaweza kaona ni kipindi kirefu sana, ni muda mrefu sana. Lakini chuo kikuu semista yako moja ni ya muhimu sana. Siku yako moja ya kuingia darasani ni ya muhimu sana. Saa lako moja ambalo utapata muda mzuri wa kusoma na kufikiria habari ya darasani ni la muhimu sana. Na unaweza ukaona una kipindi kirefu, miaka 4 au miaka 3 au na miaka yoyote ile ambayo Mungu amekupatia kuwepo hapa. Unaweza ukaona ni kipindi kirefu sana. Alafu unaweza ukasema tu, mimi ngoja niendelee na mambo yangu. Muda bwana ninao, nitasoma tu. Nina masaa mawili mbele nitasoma tu. Ndio unapoteza muda hivyo. Ndio maisha hayawezi kurudi tena. Utakuja kutafuta huo muda hauwezi kuupata. Ndicho ambacho mtumishi wa Mungu Paulo anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Naomba basi ya mkae. Si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Anasema mkiukomboa wakati. Anasema mkiukomboa wakati. Anasema kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa nini anasema kwa maana zamani hizi ni za uovu? Maanake unapokuwa chuo kikuu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kukuzonga. Wakati mwingine vitu vya kawaida kabisa, inawezekana umekuwa mwathirika kabisa kwenye mambo ya simu tu. Unapoteza mambo muda mwingi kwa ajili ya kuangalia simu tu. Umeshindwa kuangalia goal yako, umeshindwa kuangalia malengo ambayo yamekuleta Chuo Kikuu cha Dodoma. Unapoteza muda mwingi, unashindwa kutafuta vitu ambavyo vingeweza kusaidia kwa ajili ya taaluma yako iliyokuleta mahali hapa. Lakini pia wakati mwingine tuna marafiki, unafika tu. Baba mwenyekiti, nishukuru sana. Hapa nimeona kuna mfumo wa partners. Mimi nimeona mfumo bora sana. Huu mfumo unafanya tuwe na follow up. Hebu naomba shangilia kanisa. Tuwe na follow up ya kufanya follow up ya hao watu ambao tumekabidhiwa. Na mwanangu Christina amesema kwamba hao sio watu umepewa tu ili uanze kuonyesha kwamba wewe unaweka kwenye status, hapana. Yaani umepewa ili uweze kufanya follow up. Hao watu umepewa uweze kuwalea. Na mwenyekiti akasema kwamba mtashangaa sana wito unaopata unaanza kwenda kuhubiri ujasi kule, Unajifanya mwinjilisti wakati umepewa mtu mmoja au wawili umeshindwa kuwaleta kanisani. Maanake wewe utakuwa umepoteza muda wako mwingi, maana hata Mungu atakushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kuukomboa wakati, maana katika maisha ya masomo Mungu ametupa vipindi, na mimi huwa nawaambia na huwa nawaambia ninapoanza kuzungumza na ninyi, baba mwenyekiti, naomba nitakuja kurudia kuzungumza tena mwishoni mwa mwezi huu, nitarudi tena hapa kuanza upya mzunguko wangu, maana naona kama ni wachache sana leo mwaka wa kwanza, lakini nitapenda tena nitarudia kwa somo lingine linalozungumzia juu ya wakati, juu ya maisha ya jamaa. Mungu Paulo anapozungumza habari za kukomboa wakati, anataka kutazamisha kwamba siku yetu ya kwanza tunapokuwa chuo kikuu cha Dodoma ndio siku ya muhimu sana. Tunapaswa kuendelea kusoma, kutunza wakati ambao Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi huwa nawaambia unapoingia chuo kikuu siku ya kwanza ukiingia kwenye lecture, take note. Hizo notes andika tu. Wewe usiwe mvivu wa kuandika, chukua notes hata kama huoni kama kuna point. Idea ile ya mwalimu, mada ameandika mada gani, andika. Nenda maktaba katafute material kule. Kaa room tafuta material, kuna vitu vitakusaidia. Lakini mtu siku ya kwanza wewe unaendelea darasani, unaingia darasani huchukui chochote. Alafu siku hiyo ya kwanza hata huwezi kupata muda hata kusoma tu, kukumbushia huwezi. Na mwalimu akitoa quiz kwa mfano kesho yake sasa, amekuja tu leo, kesho yake anatoa quiz, unajikuta wewe hauko kwenye system, zinaanza kupungua hivyo. Yaani ndio maisha yanaanza system inaanza kukufanya nini jamani? Inaanza kukutema. Si ndio eh? Masini ya jamani, tuko pamoja? Au nawaambia jamani, habari sio zenyewe hizi. Masini ya jamani, eti nawaambia habari sio zenyewe hawa jamaa. Ndio zenyewe. Manake hapo kwanza wako wangapi jamani? Si wako wanne tu. Masini hao tunaoona wako wanne tu. Kwa nini wako wanne hapa? Manake siku ya kwanza ile wamekuwa makini. Siku ya kwanza wanatembea na mwalimu, wanawaza na mwalimu, wanachukua notes na wanaenda kujisomea siku zote, na ndio tabia ya mwanachuo. Na mtihani wa chuo kikuu ni mrahisi sana kuliko mitihani yote ambayo wewe umewahi kupita. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimesoma kama nyie. Nimesoma na mimi nimepita vyuo vikuu, nimepita kama awamu kama tatu hivi. Nimefanya bachelor degree, nikafanya masters, nikafanya masters. Tofauti tofauti. Lakini niliona pia kusoma chuo kikuu ni rahisi sana kuliko kusoma masomo ya form 4, labda unafanya mtihani form 4, unafanya mtihani wa form 6. Niona chuo kikuu ni rahisi sana kwa sababu wanakupima tu kwenye semester ndani ya miezi mitatu minne, wanakupima, wanakufanyia assessment. Sasa ukiwa makini, maanake unaweza ukapata hayo mabanda mabanda vizuri tu. Sawa? Lakini ukiona, unaweza kuona kama ni kipindi kirefu, maana watu wanarahisisha. Mtu mwingine anakuambia wewe una huku baba mwenyekiti, mbona unajisumbua sana unasomea kijiji? Yaani wewe umetoka Mwanza kule, huyu kaja kusomea kijiji, anasoma sana. Yaani kuna majitu yako yamechanganyikiwa hapa. Yanakutaka kukatisha tamaa tu, unasomea kijiji, sijui wewe umeletwa na wazazi kule ndo wanakutegemea, waambie sawa, mimi acheni nifanye nini? Lakini pia kusoma usijiumize sana, sawa? Usije ukawa unasoma sana, yani unasoma mpaka unapitiliza, kwa sababu kusoma ni masaa mawili tu. Sijawahi mtu kuona anasoma masaa 8, yani masaa 8 anasoma masaa 8 eti aingie kwenye mtihani wa UE. Wewe lazima utapata tu shida ya uwezi. Akili itachoka, utaingia kwenye mtihani umechoka. Akili inataka uingie kwenye mtihani una nguvu uweze kukumbuka. Wale wanaosoma kama mimi wanajua, huwezi kusoma masaa yote 8 unasoma nini? Unafuta, yani ina maana kile ambacho ulikuwa umesoma vyote vinafutika hapo, utakuwa huna kitu. Utaingia kwenye room Ya mtihani huna chochote hata kimoja huwezi kumbuka. Enendeni kama watu wenye hekima. Hekima ni Mungu anatoa tu peke yake. Mungu anakupatia hekima. Hebu mwambie Mungu akupe hekima katika safari yako ya kimasomo, kwa sababu usipojua hilo, mwanake huwezi kujua wajibu wako wa kuwepo katika chuo kikuu cha Dodoma. Lakini Mungu anajua, ana makusudi ya kwamba utakapopata taaluma yako utaenda kuwasaidia watu wengine katika jamii ambayo Mungu anakusudia kwa ajili yako. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hilo. Wakati mwingine tunaona kama vile kwa mfano kama wewe ndio wa kwanza kufika chuo kikuu, kwa elimu tu kwa level ya chuo kikuu, unaweza ukaona kama ni neema sana. Ni neema sana. Yaani kwa nini usione ni neema sana? Na mimi huwa nawaambia kwamba hata kama kuna mtu anakuambia mimi nimekuja na division 1. Hello? Hello? Mtu akikwambia mimi nimekuja nimepiga 1 ya point ngapi jamani? Ya point 3 eh? Nimepiga 1 ya point. Sasa tukija huku tunaanza upya jamani, sawa? Kwa hiyo mtu asikutishie kwamba ana 1 ya point 3. Sawa eh? Hapa tunaanza upya, maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukatishika, wewe umekuja na division yako 3 hapo, unasema kuna mtu anasema ana 1 ya 3, tuko naye room darasani anapiga mpaka saa 3 hivi. Dr. Elizabeth Taylor. Saa 3 ndo natoka, yani nimeondoka saa 12. Unajua venye za kubadilisha, unatoka hapo unaenda CNMS, unarudi, unaenda Kwedi, unarudi. Ikifika jioni huko umechoka. Wakati mwingine namwambia Bwana Yesu, si mimi tu mtumishi wako, hebu liangalie na hili nalo. Napiga naenda kuoga, nachukua matilio yangu, napanda kitandani, kitanda changu kilikuwa juu kidogo, napanda kidogo, napanda juu, najifunika shuka, nachukua desa langu, napiga piga kidogo Ule msulibedi wanaita Napiga piga kidogo. Kuna siku ambazo unakwama, unazidiwa kabisa, unapiga msulibedi. Lakini tukija tukienda kwenye pepa na mimi napumua ni rahisi sana. Mpaka watu wasema hivi unaishije? Mtu anakuuliza unaishije ishije hivi, hatukuelewi sana. Kwa sababu kila ikitokea matokeo wewe uko vizuri. Kule wanaangalia tu. Siku hizi wanawekea private, lakini wakati ule sisi wanabandika. Wanabandika, wanajionea hapo kama una safu zako unazijua 4 na wenzako wanajua jamaa na safu 4. Mbaya kabisa hii, mbaya hii, enzi mbaya kabisa. Juzi nilipofanya masters ya community development, wananiwekea tu matokeo yangu kwenye siara yangu pale, naiona, naona mwenyewe, hamna anayeona. Lakini kwenye bachelor niliyosoma na master nyingine ile ya geology, zinabandikwa kwenye notes. Hawa waliofaulu wanaonyesha kwa kila mmoja na kiwango chake. Kama ni mabanda mabanda yako yanaonyeshwa, kama kuna C zako makalai mnaita nyinyi wasomi kalai, unaonyesha. Kama kuna supplementary wanaonyesha, kama kuna repeat wanaandika repeat, ana repeat course huyo anabeba anakeli. Siku hizi hawafanyi, na tumekuwa tumedevelop sana mambo ya ICT. Sasa Mungu amewapa neema kwamba wakati ambao Mungu amewapatia ninyi kuwepo hapa, huo ni wakati wa neema sana. Utunze sana wewe binti, wewe kijana, utunze huo wakati. Wakati mwingine unaweza kukutana na mtu anakuambia kwamba twende zetu mjini tu. Yaani from nowhere kijiji tunatoka, twende zetu town dogo. Yaani kama mjanja na yeye ananiita dogo yani. Si unajua chuoni, twende zetu dogo mjini bwana. Yaani akakuona wewe mdogo wake yani. Sasa wewe huna hata jipya yani anakukokota mpaka mjini. Ukifika mjini wewe huna hela. Sasa kwa sababu kuna hela chache mwenzako anachonunua na wewe unatamani ununue, unajikuta umekula na gumu.
Umekula na bumu, na unapokula na bumu mwisho wake, mwisho wa siku utaanza tena kusumbua wazazi, utasumbua pia hata kwa kanisa. Umekula nini? Bumu. Hiyo hela ambayo umepewa ya msosi ndio umeipiga kule, umenunua vitu vyako. Na ninyi vijana sijaona hapa, lakini kuna vijana wanapenda sana mziki mkubwa. Yaani anaweza kumkuta akatoka hapa akaenda kununua 750,000 imeingia, anaona kama ni hela nyingi sana. Si ndio? 700,000 unajikuta kanunua sabufa za nguvu sana, mziki mzito room pale, yeye ana mziki mzito, akibonyeza tu unasikia tu ti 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 ti. Sasa huyu unajiuliza, huyu kaja kusoma, kaja kuonyesha show. Baba mwenyekiti, sijui kama wako wa namna hii hapa kwenye mwaka wa kwanza. Natamani sana nipate mwaka wa kwanza ambao wanajielewa baba kabisa, ambao wana malengo. Na sisi bumu tunapopata hizo pesa za mikopo, wakati mwingine wazazi wanatoa hizo hela, tuzitumie vizuri, tumtumikie Mungu kwenye sadaka zetu, tumtumikie Mungu na Mungu atatubariki. Na mwenyekiti ameongea jambo la muhimu sana, kizazi ambacho kinaweka alama, kizazi ambacho Mungu anakikumbuka daima, siku zote Mungu anakikumbuka kizazi kinachoweka alama. Ni miaka mingi sana tumeanza kufanya kazi, tumenunua eneo, lakini miaka hii ya kwenu sasa ndio kizazi ambacho tunasema kizazi cha Sulemani, kizazi ambacho kinajenga nyumba ya Mungu. Daudi hakujenga. Amen. Unajua Daudi alinunua eneo. Akaandaa material. Daudi aliandaa material hapo, akataka kuthubutu kujenga, akasema no, wewe ulishamwaga damu ya watu wengi, hapana, huwezi jenga. Kwa nini ninyi mnajenga? Maanake Mungu ameachilia hapo neema katika kizazi hiki.